Mtazamaji, karibu tena. Huku watahiniwa wa mtihani wa KCPE nchini wakiendelea kusherehekea matokeo yao na kujiandaa kujiunga na shule za upili Januari mwakani, katika maeneo ya Chesogon na Cheptulel kwenye kaunti ya Pokot Magharibi, hali ni tofauti, kwani wanafunzi walikosa kufanya mitihani kutokana na utovu wa usalama. Wakazi wa eneo hilo hawana lolote la kufurahia, kwani hata watahiniwa wachache ambao walibahatika kufanya mitihani hiyo hawakuandikisha matokeo mazuri. Alois Michael anaarifu.
Wanafunzi wa shule za Cheptulel, Sapolomoi, Chesegon, Arpolo na KCA yanayopakana na kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet wamo kwenye lindi la mawazo wasijue hatima yao ya elimu kutokana na mdororo wa usalama unaoshuhudiwa kila mara. KTN News ilipozuru shule hizo zinazopatikana katika kaunti ndogo ya Pokot ya Kati, mandhari yenye upweke, mabango yaliyoanza kuangusha matofali, madawati yaliyovunjika, vitabu vilivyotapakaa sakafuni, nyasi zilizomea kupitiliza, huku milango mingine yakiwa yametiwa kufuli. Ndo hali tunayokumbana nayo, dhahiri kwamba masomo katika eneo hili ni sawa na kumkosha kuku miguu pasi kumvalisha viatu.
Watoto wameanguka vibaya sana, wamefanya vibaya sana kwa sababu hawajakuwa na nafasi ya kusoma na hata mafunzo peke yake walimu hawajapata nafasi ya kufunza kwa sababu ya insecurity. Wanafunzi wengi na walimu walala msituni, hakuna mahali wanakaa.
Tulipanda milima na kushuka mabonde kwa urefu wa kilomita 10 huku tukiongozwa na kikosi cha usalama na baadhi ya wakazi kuzuru mashule kutathmini hali. Hapa tunakutana na watu wanaoishi katika misitu zaidi ya kilomita 5 kutoka shuleni kutokana na hofu ya kuvamiwa na maasidi nguli.
Amani ndio tunataka kwa urahisi, tupate amani ili sisi turudi kwa makwetu, tuone, tupande maembe, tutafute mali yetu ili tuweze kusomesha watoto wetu.
Vijiji na shule vimebakia mahame zaidi ya miaka miwili, maafa yasababishwa na magaidi kuwaacha watoto mayatima, huku umaskini ukichochea baa la njaa na tatizo la ulipaji karo.
Tuna shida mingi tafadhali, tuna taabu mingi na tumeteseka kiwango. Tungeomba tafadhali serikali wetu tukufu waweze kutusaidia.
Sisi tunasema kama mama, tunaomba kama wakazi wa Cheptulel kwamba Ruto utupatie NPR, la sivyo toa yenye iko Marakwet ndio tukae kama wananchi pamoja.
Wazazi sasa wanashinikiza kufunguliwa kwa shule miezi 6 baada ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kutoa agizo hilo ambalo hadi sasa halijatekelezwa, hali ambayo inawatia hofu zaidi. Uongozi wa kaunti ya Pokot Magharibi umeshikilia msimamo kuwa lazima usalama uimarishwe ili kuwafaidi wanafunzi, walimu na watoto wengine wanaochuma riziki.
Iko hali ya ukosefu ya usalama kubwa sana katika sehemu hii, na wananchi wa sehemu hii wameweza kuishi kwa hali ya uchochole, kwa sababu ile kitu wanategemea sana ni mifugo, ukulimaji ya maembe, na watu wamekuwa wakiuawa kiholela. Hata wakiwa wakichuma hizo maembe, kuna watu tu hivi majuzi vijana wameweza kupigwa risasi wakiwa juu ya miti na wakaweza kuuawa.
Gavana wa kaunti hii ameelezea kuna mpango kufungua shule mwakani. Alois Michael, KTN News.
Na kando na kuwa teknolojia inatumika kurahisisha maisha, pia imekuwa kiungo muhimu katika uimarishaji wa uhifadhi. Hifadhi ya Lewa ni mojawapo kati ya hifadhi ambazo zinatumia teknolojia aina ya Earth Ranger ili kuchunga wanyama walio kwenye hifadhi hiyo. Wadau wanasema kuwa teknolojia hiyo imechangia pakubwa katika kupunguza visa vya uwindaji haramu wa wanyamapori. Clement Masombo anaelezea zaidi.
Kenya inapoungana na mataifa mengine ulimwenguni kupambana na uwindaji haramu, baadhi ya hifadhi humu nchini zimevumbua njia za kutumia teknolojia kupunguza visa vya uwindaji haramu. Hifadhi ya Lewa iliyo kaunti ya Meru inatumia teknolojia aina ya Earth Ranger ambayo hutumika kufuatilia jinsi wanyama walio kwenye hifadhi hiyo wanavyotembea.
Earth Ranger actually is a platform that is getting data from the entire northern Kenya, where we have installed information or installed gateways on conservancies. For example, all the way to Samburu, we have information coming from Sera Conservancy, from Kalama, from Westgate, Those are in Samburu. Isiolo, we are able to cover effectively a big chunk of Isiolo where there are conservancies there.
Hifadhi ya Lewa ilianza kutumia teknolojia hiyo baada ya visa vya migogoro kati ya wanyamapori na binadamu kuongezeka pamoja na kuongezeka kwa uwindaji haramu, huku vifaru wakilengwa zaidi.
Immediately we get information, for example, of an injured person. That information goes there. There are rangers nearby. They are the first people to receive. If it is a police assistance that is needed, there is immediate communication with the nearby police, and there is a reaction immediately to perform the rescue needed.
Daktari Dominic Maringa anayesimamia uhifadhi kwenye hifadhi ya Lewa anaeleza kuwa teknolojia hiyo imeleta mabadiliko makubwa kwenye sekta nzima ya uhifadhi. Tangu mwaka wa 2019 kumekuwa na kisa kimoja tu cha uwindaji haramu kwenye hifadhi hiyo yenye upana wa ekari 62,000.
Technology has really helped us to manage and bring down poaching to a very, very minimal level in the last 5 years. We have embraced this technology in terms of putting up even transmitters, an extent of installing transmitters to black rhino horns. They are able to be monitored in real time where they are. We have rangers who are on the ground, who are using radios. We use technology like camera traps.
Mashirika mengine ya serikali pia yameiga mfumo huo wa teknolojia. Idara ya polisi, shirika la huduma za wanyamapori nchini KWS na shirika la huduma za misitu nchini KFS ni miongoni mwa mashirika yaliyoiga teknolojia hiyo.
Because of its effectiveness in communication, effectiveness in data collection and storage, which needs action, and anything that requires real-time monitoring has gone to Earth Ranger, and they are actually being installed by various agencies, police, wildlife, even Kenya Forest Service and the director was here one time early this year, and he was very excited to learn more on Earth Ranger and try to benchmark with the systems they use on forest monitoring.
Huku uwindaji wa wanyamapori ukisalia kuwa haramu nchini Kenya, mwaka 2022 taifa la Kenya halikusajili kisa chochote cha uwindaji, hasa wa vifaru ambao mara nyingi wao ndio hulengwa. Clement Masombo, KTN News.
Na mtazamaji, ni hayo tu tulikuandalia kwa sasa. Nipate kwenye mtandao wa X @BeldinWaliaula. Mtazamaji, kumbuka kwamba usikose kuungana nami mwendo wa saa 1 kamili kwa taarifa zaidi. Kwa heri kwa sasa.